Wengi wetu naamini tunaelewa leo ni siku gani. Leo ni siku ya maadhimisho ya siku ya watoto njiti duniani kote. Naamini tuna ufahamu wa kwamba watoto njiti tunao katika familia zetu, tunao katika majumba yetu, tunao mitaani kwetu, wengine tumewazaa wenyewe. Hivyo tunaombwa tuishi nao kama watoto wengine. Shirika la Afya linavyosema ndivyo ambavyo inatakiwa watoto hawa wahudumiwe.
Mkurugenzi Uuguzi na Ukunga, Daktari Zamana Hospitali ya Wilaya Mwera Pongwe, wakuu wa divisheni na maafisa wa idara ya uuguzi na ukunga, washiriki na wadau mbalimbali wa afya, mwenyekiti wa Zanzibar Youth and Vision Organization na balozi wa vijana Prince Eddie Cool, madaktari, wauguzi, wafanyakazi wote kwa ujumla, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha tukiwa hai na afya njema katika siku hii adhimu ya maadhimisho ya siku ya mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati. Na waliokuwa wagonjwa, Allah awape shifa wapone haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, hospitali yetu ya wilaya Mwera Pongwe tulianza kutoa huduma za afya mnamo tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2023 na kufunguliwa rasmi tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2024 na makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Lengo kuu ni kutoa huduma bora kwa wananchi kwa ngazi ya wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu kufungua hospitali yetu tumehudumia jumla ya wagonjwa 59,017. Kati ya hao wakiwemo wazazi waliojifungua hapa ni 1173, na kati ya watoto 120 walizaliwa kabla ya wakati. Katika hao hakuna aliyefariki na wala kupata ulemavu wa aina yoyote, na wanaendelea kuhudhuria kliniki kwa ufuatiliaji zaidi wa afya zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, hospitali yetu inatoa huduma mbalimbali za kiafya, ushauri nasaha, mazoezi ya viungo, lishe bora pamoja na kliniki ya maradhi tofauti ikiwemo kliniki ya watoto waliozaliwa kabla ya wakati. Sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeanzisha kliniki ya watoto njiti kila siku ya Alhamis. Katika hospitali yetu tumeanza kuunga ushirikiano mzuri na daktari bingwa wa watoto hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya ushauri wa juu na kupunguza usumbufu wa kuweka foleni kubwa ya wagonjwa Mnazi Mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutujengea hospitali za kisasa zenye mazingira na vifaa vya kisasa kwa sisi wafanyakazi kupelekea kutoa huduma bora kwa wananchi. Vile vile, wafanyakazi wa hospitali ya wilaya Mwera Pongwe inatoa shukrani za dhati kwa idara ya uuguzi na ukunga kwa kutatua matatizo yetu ya kiutaalamu kwa wauguzi, na pia tunawashukuru kwa kutuchagua kufanyika kwa sherehe hii ndani ya hospitali yetu. Tunaahidi tutazidi kushirikiana zaidi katika kutoa huduma bora kwa jamii na kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kufikia malengo yake thabiti katika kuimarisha sekta ya afya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila jambo ukilitumia utajua wapi panapohitajika kuboreshwa. Na kwa upande wa wodi ya watoto waliozaliwa kabla ya wakati, tunaomba tufanyiwe marekebisho ya wodi kwa kujengewa vyoo ndani ya wodi na sinki za kunawia mikono, TV, wodi kutenganishwa pamoja na vifaa tiba havitoshelezi.
Nataka nimrekodi kwa simu turekodi itanisaidia.
Hatuna mashine ya kuchekia wingi wa damu, mashine ya kuchekia kisukari, kifaa cha kupimia joto, kifaa cha kupimia hewa ya ndani ya damu, kifaa cha kupimia uzito na sehemu ya uokozi wa maisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, uhaba wa wafanyakazi ni changamoto kubwa katika hospitali yetu. Wafanyakazi wanaingia masaa mengi na pia kuhudumia maeneo mengi ya hospitali, jambo ambalo linahatarisha na kudhoofisha huduma hasa kwa watoto waliozaliwa kabla ya wakati pale wanapohitaji kuhudumiwa kwa haraka, na pia inaweza kupelekea maambukizi kwa watoto hawa, kwani daktari mmoja anahudumia wodi zaidi ya moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya kamati ya hospitali na watumishi wenzangu, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuwasogezea karibu huduma za afya kwa wananchi wake ili kuwapunguzia gharama na kuondoshea usumbufu wa kimatibabu. Tunasema asanteni sana. Miaka 4 kama 400, yajayo kweli yametimia. Naomba kuwasilisha.
Mwenyekiti wa Zanzibar Youth Vision Organization, ndugu wadau wa afya na wageni waalikwa kutoka mashirika mbalimbali ya maendeleo Zanzibar, ndugu wafanyakazi wa Wizara ya Afya, masheha, ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi, ndugu wanafunzi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu viongozi, ndugu wafanyakazi, ndugu wageni waalikwa, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutukutanisha hapa siku ya leo katika tukio letu hili ambalo ni katika maadhimisho ya siku ya watoto waliozaliwa kabla ya wakati duniani. Lakini pia naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wauguzi wote pamoja na bodi nzima ya hospitali hii ya Mwera Pongwe District Hospital, pia kwa kunichagua kuwa mimi mgeni rasmi kwa siku hii ya leo, kwani kuna wengi ambao wapo wanastahili kuwepo hapa, lakini wao wameniona kwa mimi leo nije kwa mgeni rasmi. Asanteni sana. Kile ifikapo tarehe 11 Novemba kimataifa huadhimishwa siku ya watoto waliozaliwa kabla ya wakati duniani. Siku hii imeanza kusherehekewa mwaka 2008 na taasisi ya Ulaya ya kutunza watoto wachanga, European Foundation for the Care of Newborn Infants, ambao maudhui ya mwaka huu ni upatikanaji wa huduma bora kila mahali, ambapo ni zaidi ya watoto milioni 13.4 huzaliwa mapema sana kila mwaka. Siku hii imeundwa ili kuwaongezea uelewa wazazi, wafanyakazi na sekta za afya na wadau mbalimbali wa afya kuhusu kuzitatua changamoto mbalimbali zinazowakabili watoto wachanga wanaozaliwa kabla ya wakati, mfano kukosa huduma mbalimbali mara tu baada ya kuzaliwa, kufariki baada ya kuzaliwa, kukosekana kwa vitendea kazi, mfano vitanda vya kuwahifadhi, mashine za kuwapatia joto la mwili na mashine ya uangalizi ya mapigo ya moto ya mtoto. Ndugu viongozi, ndugu wafanyakazi, ndugu wageni waalikwa, takwimu zinaonyesha kila mwaka idadi ya watoto milioni 13.4 huzaliwa duniani. Kwa Zanzibar kila mwaka idadi ya watoto 1747 wanaozaliwa kabla ya wakati, na takwimu zinaonyesha idadi huongezeka kwa kila mwaka. Hivyo ni zaidi ya watoto mmoja kati ya 10. Takriban watoto 900,000 wanakufa kutokana na matatizo ya kuzaliwa kabla ya wakati. Ndugu viongozi, ndugu wafanyakazi, ndugu wageni waalikwa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inafanya kila jitihada kufanikisha huduma nzuri na stahiki kwa wazazi na wananchi kwa ngazi ya jamii, zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, mkoa na rufaa, kutoa na kuwapatia huduma bora. Aidha, serikali kupitia wizara yake ya afya tutaendelea kuweka vyumba maalum kwa ajili ya kuwalaza na kuwahudumia watoto waliozaliwa kabla ya wakati, vifaa na mashine za kisasa pamoja na dawa, na kuhakikisha kwamba kila anayefika hospitali anapata huduma stahiki. Aidha, wizara itahakikisha kwamba huduma za watoto zinazaliwa kabla ya wakati hutolewa na kuanzia ngazi ya hospitali zote za wilaya. Vile vile, wizara imeandaa miongozo mbalimbali ya utunzaji wa watoto wachanga, haswa wale waliozaliwa kabla ya wakati, waliozaliwa na uzito mdogo, kuwapatia mafunzo ya vitendo wafanyakazi wa sekta ya afya na jamii, pamoja na kuwapa elimu wazazi na familia umuhimu wa malezi na utunzi kwa kuwapatia lishe bora, kuwanyonyesha maziwa ya mama kwa wakati watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Ndugu viongozi, ndugu wafanyakazi, ndugu waalikwa, Wizara ya Afya itaendelea kuimarisha afya ya jamii katika mambo yafuatayo: kuwapa elimu wahudumu wa afya ya jamii CHWS, kwa kuwaelimisha na kuwapa elimu wazazi, familia na jamii kwa ujumla kuhusu umuhimu wa kutafuta matibabu na malezi ya watoto waliozaliwa mapema. Kuwaelimisha wazazi wananchi umuhimu wa kula vyakula bora kwenye kujumuisha makundi yote sita. Kuhamasisha jamii kufika mapema hospitali au kituo cha afya unapojigundua mama mjamzito kupata huduma kwa wakati na kujifungua kwenye kituo cha afya. Kuwapa mafunzo ya vitendo wafanyakazi wa sekta za afya wakiwemo wauguzi na madaktari wanaowapatia huduma za matibabu watoto wanaozaliwa kabla ya muda wakati wao. Kwenye NICU. Kwa muhtasari wa kufanikisha siku ya watoto waliozaliwa kabla ya wakati duniani, kauli mbiu ya siku hii imetugusa moja kwa moja kwa sababu huduma ya afya ya uzazi ni mfano wa huduma ambayo ni rafiki kwa jamii yetu. Ndugu viongozi, ndugu wafanyakazi, ndugu wageni waalikwa, napenda kuwapongeza wafanyakazi wote wa Wizara ya Afya na wadau mbalimbali wa maendeleo ya Zanzibar kwa juhudi kubwa sana na kujitolea katika kutoa huduma kwa jamii. Aidha, niwatie moyo na nguvu ili waendelee kufanya kazi kwa bidii, na Wizara ya Afya iko pamoja katika kutimiza malengo haya. Baada ya kusema haya machache, niwashukuru tena kwa uvumilivu wenu na niwapongezeni kwa maandalizi mazuri ya sherehe hii ya leo. Asanteni sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman warzuqna fahma. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi akmil bil khair. Ya Fattahu ya Alim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rashidin. Allahumma ihdina bi ahsani akhlaq. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Kupenda bora nimpende Hussein wangu, nitampenda baba hata niki.